Ikumbuke kwanza, kiongozi wa juu wa nchi yetu ana kofia nne. Kofia ya kwanza ndiyo raia namba moja wa nchi. Lazima tukubali, wako Watanzania wametendewa wema na rais huyu, na ni wengi kuliko wasiompenda. Hawatokuwa tayari kusikia tabiri zikifanywa leo, kusikia maneno mazito ya tabiri yakifanywa juu ya kiongozi huyu leo, alafu Mungu kapitisha shani yake, kapatwa tatizo. Hawa Tanzania watatafuta pa kuanzia, na bila ya shaka pa kuanzia patakuwa waliotabiri, kwa sababu watatakiwa watueleze walijuaje matukio haya kabla hayajatokea, na kwa nini iwe kwa rais aliyopo sasa tu na wala sio kwa marais waliopita. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kofia ya pili ya rais huyu, ya kiongozi huyu wa juu wa nchi, huyu ni Mzanzibari. Wako Wazanzibari kama familia, na huyu si rais wa kwanza kutawala. Wanaweza kujiuliza maswali: kwa nini tabiri mbaya zinazohusiana na kuondoka kwa kiongozi wa kwanza au kiongozi wa juu wa nchi yetu iwe inamgusa Samia tu, iwe inamgusa Mzanzibari huyu tu? Wazanzibari ikitokea limetokea la kutokea, narudia tena kipande hicho, ikitokea limetokea la kutokea, lazima tukubali. Wazanzibari wanaompenda rais huyu, wanayempenda Mzanzibari mwenzao huyu, watatafuta pa kuanzia, na bila ya shaka watalazimika kutaka kujua kuna mahusiano gani baina ya tukio litakalotokea na tabiri za viongozi wa kanisa leo wanaoendelea kutabiri kuwa rais huyu au kiongozi wa juu atapoteza uhai au litatokea tatizo kubwa litakayoifanya Tanzania iingie katika dimbwi kubwa la majonzi au kuwatoa watu katika utumwa na kuifanya nchi kuwa inapata viongozi wengine. Lazima tukubali lipo kundi litajua pa kuanzia, ambako kwa namna yoyote ile likianzia popote katika hayo maeneo mawili itakuwa tayari amani ya nchi yetu imevurugika. Lakini ikumbukwe, Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ikitokea leo tabiri hizi zinazotolewa na viongozi wa makanisa, mitume na manabii wa Kikristo wanaotamka wazi kwenye lugha za mafumbo zinazoashiria kupotea kwa usalama wa viongozi wa ngazi za juu, lazima wako wana CCM watataka kujua kuna mahusiano gani baina ya tabiri hizi za viongozi wa dini na kutokea kwa tukio la kweli litakapotokea. Na bila ya shaka watatafuta pa kuanzia, na wakitafuta pa kuanzia lazima watatafuta wale waliotoa tabiri mapema zinazoashiria athari kubwa ya kuondokewa na kiongozi wa taifa au kuonyesha kwamba kuna kitu kinakuja kutokea kikubwa chenye madhara. Naomba niviambie vyombo vya ulinzi na usalama, tabiri hizi za viongozi wa dini si za kuzifumbia macho. Tabiri hizi za viongozi wa dini si za kunyamaza. Na nataka niwe muwazi katika hili. Lau maneno haya wangesema mashehe wa Kiislamu, saizi kuna watu washakwenda ndani, kuna watu hivi sasa wangekuwa washafunguliwa mashtaka, kuna watu hivi sasa wangekuwa tayari wanatakiwa kuhojiwa ili kupata ukweli wa jambo hilo na kutaka maelezo ya kina juu ya maneno kama maneno haya yangezungumzwa na Waislamu. Sasa tunapata shida. Kwa nini viongozi wa upande wa pili, viongozi wa kanisa wanatamka maneno magumu na yenye madhara kwa taifa letu, alafu vyombo vya ulinzi na usalama havichukui hatua za kutosha za kina zinazotudhihirisha sisi wa Tanzania kuona kwamba kuna jitihada ya makusudi ya kulifuatilia jambo hili, kwa sababu rais ni raia namba moja katika nchi, thamani yake ni kubwa zaidi kuliko wananchi wote. Tunapata shaka, Tunapata shida. Vyombo vya idara, vyombo vya usalama na ulinzi, kwa nini viko kimya kwenye jambo hili? Kwa nini havikemewi na jambo hili? Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tujifunze. Lakini kundi la nne au nafasi ya nne, crown ya nne alionayo kiongozi wa juu wa nchi, huyu ni Muislamu. Na lazima tukubali wako Waislamu wenzake wanapoona mashambulizi makubwa ya upande wa pili wa kiimani yakimshambulia kiongozi wa dini, amini kiongozi wa serikali ambaye yuko against na upande huo, wakalinganisha na matukio yaliyotokea kwa marais waliopita. Mwinyi kanisa lilimtukana na watu na vyombo vya ulinzi vilinyamaza. Kikwete kanisa lilimtukana, viongozi wa dini baadhi yao walimtukana, na ilifika mahala vyombo vya ulinzi na usalama vilinyamaza. Lakini wakati wa Mkapa, Waislamu walipoonyesha nia ya kudhulumiwa na kutaka haki zao, Waislamu walikamatwa. Wakati wa Kikwete, Waislamu walipoonyesha kutafuta haki zao, Waislamu walikamatwa na wengi wao walikwenda ndani, na wengine wako ndani mpaka leo, na wengine wamefunguliwa kesi zimeunguruma kwa zaidi ya miaka 8 mpaka 10 na kuonekana hawana hatia, wakaachiwa huru. Sasa jambo hili Waislamu wasionwe wamenyamaza kimya. Wako Waislamu wanakaa chini na kutafakari, hivi serikali, vyombo vya dola vinalenga nini? Kwa nini imekuwa Waislamu na Wakristo kama mtoto wa kambo na mtoto wa kumzaa, kwamba mtoto wa kambo kapewa andazi mbili, mtoto wa kuzaa kapewa andazi moja. Kwa kuwa analia mtoto wa kambo, basi lile moja la mtoto wa kuzaliwa ananyang'anywa, anapewa mtoto wa kambo, ili mradi kumfurahisha mama wa mtoto wa kambo. Niwakumbushe vyombo vya ulinzi na usalama, tunakokwenda katika nchi yetu, naliona giza, naliona giza. Narudia kipande hiki, naliona giza, naliona giza kwa sababu tunatengeneza mazingira ya kuibomoa amani mapema. Tunatengeneza mazingira ya kuruhusu amani ibomoke. Tusiruhusu jambo hili, lina hatari kubwa kama viongozi wa dini watatumika vibaya katika majukwaa ya kidini kushambulia viongozi wa serikali, kuwasema viongozi wa serikali. Kukosoa haikatazwi. Kama sera za chama zinakosolewa kwa malengo mazuri, hakuna mtu anakataa, kwa sababu chama na viongozi wa serikali ni binadamu, wanaweza kuwa na maeneo kweli wamekosea, lakini isitumike kigezo hicho hicho kuwabomoa watu kwa sababu ya kofia ya udini wao, kwa sababu ya kofia ya dini zao. Mfano hai ambao kila Mtanzania anatakiwa ajiulize bila ya kujali imani yake, kama kweli ana nia nzuri Mtanzania, jiulize swali hili. Kupitishwa kwa Samia Suluhu Hassan kuingia katika swala zima la kuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi hakukufanywa na yeye kama yeye, kumefanywa na chama kwa taratibu za chama. Lakini Samia ana watu ambao anasafiri nao katika siasa. Samia ana makamu mwenyekiti bara Stephen Wasira, Mkristo. Samia ana makamu katibu mkuu bara John Mongella, Mkristo. Samia alikuwa na kiongozi wa usemaji, kwa maana ya msemaji wa chama, katibu mwenezi wa chama ambaye alikuwa ni ndugu yangu Bwana Amos Makalla, ni Mkristo. Lakini kuna swali la kujiuliza, mbona katika swala la kuonekana Samia ameingia katika mazingira sio sawa, madongo ya wasemaji wote yanawalenga watu wawili tu, yanamlenga Jakaya Mrisho Kikwete, yanamlenga Samia Suluhu Hassan, wakati mgombea mwenza wa Samia ni Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye pia ni Mkristo. Kwa nini madongo yaende kwa watu hawa wawili? Kwa nini leo ifikie mahala viongozi wa kanisa wa kisiasa wengi wanashambulia viongozi hawa wawili?
Mimi nataka niseme maneno magumu, na nayasema maneno haya magumu. Niko tayari kuweka rehani maisha yangu kwa sababu ya nchi yangu. Niko tayari kutumbua ukweli huu kwa sababu ya usalama wa nchi yangu, kwa sababu ya mapenzi ya viongozi wangu, kwa sababu ya rais wangu. Katika hili ninaliweka wazi, ili hata kesho na kesho kutwa Sulle nikifa, kizazi kitakachokuja kijue niliupigia kelele uovu na sikuwa tayari kuogopa nguvu kubwa ya baadhi ya viongozi wa kanisa wanaotumika kusema maneno magumu na mazito kwa kiongozi wa serikali kwa sababu tu anavaa hijabu, kwa sababu tu ni Muislamu, kwa sababu tu wanachukia kumuona Muislamu yuko pale mbele. Imefikia mahali baadhi ya viongozi wa Kikristo wanalaumu Wakristo wenzao kwa kumsema vibaya Rais Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo amelifanyia taifa letu, lakini pia kwa yale ambayo amewafanyia Wakristo. Kwa nini nilitoa mfano wa andazi kwa mtoto ambaye ni wa kambo na mtoto asiyekuwa wa kambo? Kwa nini nilitoa ule mfano? Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 4 aliyokaa madarakani, ambayo amekuwa rais, amelichangia kanisa zaidi ya milioni 100, zaidi ya milioni 200, makanisa tofauti tofauti. Hakuna historia wala rekodi yoyote Samia amewahi kuchangia msikitini. Hakuna historia hiyo. Kama alitoa pesa ni za msiba, tena wa Mohamed Idi milioni 50 wakati wa kufa kwake. Samia hajawahi kutoa fedha kuwapa Waislamu. Samia anatoa fedha anawapa makanisa. Samia anatoa fedha anajenga miundombinu. Samia anatoa fedha anatengeneza barabara, shule, hospitali na kadhalika. Ubaya wa Samia uko wapi? Na kama Samia analaumiwa kuingia madarakani, basi genge lote linalosimama na Samia lisemwe, kwa sababu Samia hayuko peke yake, makamu wake wa rais ni Nchimbi, mbona hazungumzwi? Mwenyekiti wake bara ni mzee Steven Wasira, mbona hazungumzwi? Makamu wake bara wa katibu mkuu John Mongella, mbona hazungumzwi? Maneno haya wanayofanya baadhi ya viongozi wa siasa na baadhi ya viongozi wa dini wanaotumia majukwaa ya siasa na dini kuwasema wawili hawa, Jakaya Mrisho Kikwete na mwenzake Samia, yanawafanya Waislamu, Wazanzibari, wana CCM na Watanzania wenye nia mbaya, nia njema na nchi yao waanze kupata indication, waanze kupata dalili za kuona nchi yetu sasa inaingia katika dimbwi la udini, na hii ni hatari. Vyombo vya ulinzi na usalama mkiliacha hili ni hatari, kwa sababu hatujui nini kinaweza kutokea kesho. Leo ifike mahala ibaki salama, isipokuwa salama hali itakuwaje? Na yasema haya maneno yako mitaani. Leo imefikia mahala kulikuwa na funga ya siku 3 ya novena ambayo ilifungwa kwa lengo la kuliombea taifa, lakini marafiki zetu tulionao katika maeneo ya makanisa tunaokaa nao sisi mtaani, wanafika mahala wanasema novena imejibu kwa ajali ya juzi ya msafara wa Kikwete wakati anakwenda kusini. Tunaanza kupata mashaka, tunaanza kupata wasiwasi. Vyombo vya ulinzi na usalama viwe makini katika jambo hili. Mkiendelea kuliacha hili, lina madhara mbele, lina madhara makubwa, lina hatari kubwa, na linaweza kuliingiza Tanzania katika dimbwi la machafuko. Na ifike mahala vyombo vya ulinzi na usalama visiogope. Mimi nataka nikwambieni ukweli, ndugu zangu wa Tanzania, Waislamu kama watafika mahala wataamua na wao kusapoti ndugu zao katika imani, wakaamua kusema watakachosema, wakaamua dua watakazofanya, wakaamua kulia na Mungu, wakaamua kukiamsha, hakuna mtu anaweza kuzuia mziki wa Waislamu. Hii nchi haina historia ya mziki wa Wakristo, ila ina historia ya mziki wa Waislamu. Mimi nawakumbusha, nilikuwa kwenye historia nyingi. Hijabu, Waislamu walipotaka hijabu wakati wa Mkapa mwaka 99, Waislamu walipotaka hijabu walipewa hijabu hata pale ilipotumika nguvu kubwa. Mimi sitamani kuona nchi yetu inaingia katika machafuko, na niitumie fursa hii kuwaomba Waislamu, kuwaomba wana CCM, kuwaomba Watanzania, kuwaomba Wazanzibari Wenye nia nzuri wote, hivi sasa ni lazima tumlinde Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa gharama yoyote, kwa sababu tunakokwenda kuna madhara, tunakokwenda kuna hofisha, tunakokwenda tunaogopa. Mimi siogopi kukamatwa, mimi siogopi kuhojiwa, niko tayari kwa sababu na vitu vingi navisikia na navijua. Ndio maana najenga hofu juu ya kauli. Waswahili wanasema wimbo mbaya haimbiwi mtoto. Usiwe mtoto analia unambembeleza kwa wimbo atakufa. Akifa mtoto, wewe umeshiriki mauaji ya mtoto huyo. Ndio maana nimeona niitumie fursa hii kulizungumza hili na kuwaomba Watanzania wenzangu, sasa wakati umefika. Kama tunahitaji umoja na mshikamano, na waomba ndugu zangu wa upande wa pili, viongozi wa makanisa, muache mara moja haya mnayosema. Msije mkawa kuna ajenda ya siri nyuma mnaijua, mnajifanya mnatabiri ili yakitokea mseme mlitabiri. Naomba niwaambie watu twenye nia nzuri na nchi yetu, hatutakubali. Tutataka kuona ulijuaje, uliwezaje kujua, na kwa nini hukuzuia, na kwa nini kilitokea, na wewe utamfuata yule ambaye unataka apotee. Hakuna Mtanzania atatamani kuona hilo. Sasa tusiingie kwenye madhara, tusiingie katika mauaji, tusiingie katika kuichafua nchi yetu, tuingie katika kuijenga umoja wa nchi yetu. Hali inayofanywa na baadhi ya viongozi wa kanisa kwa sasa ni hali ya kusikitisha, ni hali ya kuumia. Na mimi hili naamini Samia hawezi kujijibia mwenyewe, wala Kikwete hawezi kujijibia mwenyewe, na tutalisema kwa sababu tunahitaji kuona amani inatekelezeka. Na mimi niseme tu, hawa waliosema leo kwamba utabiri umefanyika karibu wiki nzima sasa hivi, wanatabiri machafuko makubwa, kutatokea madhara kabla ya mwezi wa 10, wengine wanasema miaka miwili baada ya utawala kutatokea makubwa. Mimi ni waombe hasa sasa, nazungumza na Waislamu hapa, nazungumza na Waislamu, madrasa zote, taasisi za dini, kwa maana ya taasisi zote za dini ni waombe. Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Tanzania pia ni waombe kwa dhati ya moyo. Kwanza tutengeneze mazingira ya kufunga, ikiwezekana kwa siku 3. Tangazo litolewe nchi nzima. Tumkabidhi Mungu Jakaya Mrisho Kikwete, tumkabidhi Mungu Samia Suluhu Hassan. Wawili hawa tuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Hilo la kwanza, ikiwezekana. Na nitasubiri kama siku mbili mbele tatu, nitarudia tena hapa kutoa wito kuwataka Watanzania, Waislamu na Wakristo wenye nia njema, tufunge, tuwakabidhi viongozi hawa mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu wanaanza chokochoko ya kutaka kuliharibu taifa letu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni waombe Waislamu, mashehe, maimamu na viongozi wote wataalamu wenye uwezo wa kuitumia Qur'ani kusachi matatizo, lakini pia kuangamiza uadui. Mimi najua Qur'ani inazo aya za kuangamiza uadui. Mimi najua Qur'ani inazo aya za kumwangamiza adui. Firauni tumeelekezwa aliangamizwaje kwa aya zilizoshushwa kwa Nabii Musa. Karuni tumeelekezwa. Lakini sikwambii hivyo. Abi Lahabi mnajua nyinyi aliangamizwaje. Ashabul Kahfi mnajua Waislamu waliangamizwaje. Wale wote kuanzia mtoto wa miaka 3 aliyesoma Qur'ani, tutumie muda huu wa siku angalau 3 mpaka 7 kuisoma Qur'ani kwa njia ya kusearch matatizo na watu wenye nia mbaya na nchi yetu, ambao wanatamani kabla ya uchaguzi huu nchi isiwe na amani, ikiwezekana tufiwe. Basi kabla hatujafiwa, kabla amani haijatoweka, wao wawe katika screen na tufanye dua ya kuangamiza. Na mimi niseme tu kwa dhati ya moyo, na waomba Waislamu, wasokuwa Waislamu, wenye uwezo wa kumlilia Mwenyezi Mungu na wako tayari kutuunga mkono. Mimi nimesimama hapa na jopo kubwa nyuma, haliwezi tu kujitokeza, lakini naomba watu wote wenye nia njema wa Tanzania wenzangu ambao wanaweza kutununulia ngamia 7, wanunue ngamia 7, alafu mnipigie simu kwa namba zangu. Najua namba zangu zinajulikana, nitafuteni kwa gharama zozote Mitandaoni kwa namba zangu. Nataka ngamia 7. Tumlilie Mwenyezi Mungu baada ya wiki moja kuanzia sasa, ili tuone dua ya Waislamu na maombi ya maadui wa taifa hili nani atasikilizwa. Na wallahi naamini tukipita zile njia alizozisema Mwalimu Nyerere, alizofanyiwa Bagamoyo wakati wa Kenya wamekamatwa wakafunga na majibu yakatoka, njia zile sasa zinatakiwa kutumia. Huu ndio muda wa kuteremsha silaha zitakazoweza kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wote wanaotakiwa kufanyiwa mabaya kabla mabaya hayajawapata. Na yasema haya kwa uchungu, na yasema haya kwa kuumizwa, kwa sababu tunakokwenda ni kitu cha hatari ikiwa tutaacha haya yaendelee kufanyika, kwa sababu sisi tunakaa mitaani, tunayoyasema tunayaona. Na wakumbusha tena vyombo vya ulinzi na usalama, myafanyie kazi kwa kina. Waislamu msiwaone wamenyamaza, Wazanzibari msiwaone wamenyamaza, CCM wenye nia njema na chama chao msiwaone wamenyamaza, lakini Watanzania wenye nia njema msiwaone wamenyamaza. Wanatafakari juu ya kesho ya Tanzania. Samia amefanya makubwa katika nchi hii, kuifanya nchi iwe na mabadiliko. Ndiyo rais pekee katika nafasi yake ya urais katika kipindi cha miaka 4 amefanya mengi mazuri na makubwa zaidi kuliko vipindi vya miaka 10 vya marais wote waliopita. Ukichukua miaka 10 ya Mwinyi na yale aliyoyafanya ndani ya miaka 10, ukadivide, ukagawanya katika miaka 4 ya makubwa aliyofanya Samia, utaona Samia amefanya makubwa kuliko Mwinyi. Vivyo hivyo utaona Samia amefanya makubwa kuliko Mkapa. Vivyo hivyo utaona amefanya Samia makubwa kuliko Kikwete. Vivyo hivyo utaona Samia amefanya makubwa kuliko Magufuli. Kwa nini anaingizwa katika chuki na kundi la watu linaendelea kumzungumza vibaya? Mi siogopi, najua watu mtanitukana sana mtandaoni, najua watu wenye nia mbaya mtanisema, najua hata kuna watu mtapanga njama za kuniua. Mi nataka niwaambie hakuna mtu wa kuniua isipokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mi najua. Wewe ukitaka kujaribu jaribu uone, utakupatana na viumbe usiowajua, ndio utajua Waislamu wana vyombo, Waislamu wanajua namna ya kujilinda. Kwa nia njema kabisa na waomba Watanzania wenzangu, sasa hivi wale wote wanaozungumza uchuki za udini, wanaozungumza chuki dhidi ya kiongozi wa juu, wanaozungumza chuki dhidi ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi, wanapaswa kuangalia kwa jicho la tatu na ikiwezekana kuchukua hatua za kupambana nao spiritually and physically, ili kuhakikisha Tanzania inabaki salama.